Sakata la Feisal Salum Feitoto kudai haki yake dhidi ya klabu ya Young Africans kuelekea kwenye mahakama ya kimichezo duniani maarufu kama CAS linazidi kuchukua taswira tofauti kadri siku zinavyozidi kwenda, hasa ukizingatia shauri hilo liliweza kutolewa ufafanuzi na maamrisho kutoka kwa TFF kuhusiana na yeye kuendelea kuwa mhudumu wa klabu ya Young Africans, lakini kwa upande wake Feisal aliona ya kwamba hakuna haki iliyotendeka kwenye kesi hiyo, hivyo kuja kwa Tanzania kuwaomba namna ya kumchangia kwa ajili ya kwenda CAS kuhakikisha kwamba haki yake inapatikana. Wapo waliotoa maoni mbalimbali kuhusiana na hilo, huku mmoja kati ya watu ambao waliwahi kuhudumu ndani ya klabu ya Simba Sports Club ambao kwa sasa hivi wako Young Africans, Haji Sunday Manara, kumtuhumu waziwazi Feisal kuwa ni miongoni mwa watu wanaohujumu klabu hiyo, hasa kuelekea mchezo mkubwa wa kombe la shirikisho inayotarajiwa kupigwa kwenye uwanja Benjamin Mkapa tarehe 28. Baada ya sakata hilo, Feisal yeye hakujibu zaidi ya kuona kwamba ni kama anatafutiwa sababu hivi ya watu wamchukie kwenye kudai haki yake. Lakini kupitia klabu ya Simba Sports Club, msemaji wa klabu hiyo Ahmed Ally ameweza kuonyesha namna ambavyo wao wameguswa na tukio hilo. Kupitia ukurasa wake rasmi wa Instagram aliweza kuposti akasema, Jumapili Mei 28, 2023 ni siku ya kitaifa ya kumchangia Feisal Salum, akiwa na maana siku ambayo kunapigwa mechi hiyo ya fainali, basi wao wataendeleza kampeni ya kumchangia Feisal Salum kwenye mita aidha kwenye mtandao wa kijamii. Aliposti picha hiyo akiwa na kispika chake, kama ambavyo tunaelewa Ahmed Ally akiwa na kispika inavyokuwa. Ni moja kati ya vitu ambavyo vimezidi kuibua hisia nyingi kwenye mitandao ya kijamii ni kwamba hipi hatma halisi ya Feisal na Yanga kuhusiana na sakata hili. Oni yako ni hapo kwenye comment section, lakini kumbusha kwamba usisahau kusubscribe channel hii. Nakupenda sana na asante kwa kunisikiliza pia.